Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus.
Say Jesus. Come on, call his name. Hey. Listen. Be glorified in the heavens. Be glorified in the earth. Be glorified in the temple. Jesus. Jesus. Call Jesus. Jesus. Come on, come on. Jesus. Call his name. Jesus. Uh-huh, uh-huh. Jesus. Give him the praise. Jesus. He's worthy. Jesus. Lift him up. Jesus. We magnify you, our King. There is none that can compare. You deserve the glory. You deserve the honor. Be thou glorified. We raise you high. We raise you high. That more powerful name, that mighty name. Be thou glorified. Woo! Lord, I lift your name on high. Come on, somebody praise him.
Yes, habari ya wakati kama huu.
Lift your name on high.
Shalom saints. May God bless you.
I long to sing your praises.
Mungu akubariki sana sana sana.
So glad you're in my life.
Yes, ni siku nyingine tena. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo.
Glad you came to save. Lord, I lift your name on high.
Tumepata nafasi tena ya kujumuika jioni ya leo ili kujifunza pamoja.
Oh,
Mungu akubariki sana.
I'm so glad you're in my life.
Ninaamini pia wengi wenu mlikuwa kanisani na sasa mmerudi nyumbani kupumzika na familia, au wengine pia mpo kwenye mapumziko mengine nje ya nyumbani.
So glad you came to save us. Lord, I lift your name on high. Lord, I love sing your
Mungu akubariki sana sana popote pale ulipo.
glad you're in my life.
May God bless you. May God bless you wherever you are.
Save us.
Mungu akubariki sana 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 sana.
Came from heaven to show the way from the earth to the cross.
Nimefurahi kuwaona hapa.
From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Somebody lift him up.
Niko na imani kubwa kwamba umekuwa na siku njema ya furaha pia. Na nina imani pia leo ulienda kuabudu. Ni vyema pia kujifunza kujumuika na wenzako katika kuabudu.
So glad you're in my life.
Maandiko yanatuambia tusiache kukutana kama ilivyo desturi ya watakatifu.
Lord, I lift your name. We glorify you. I love to sing your praise. So glad you came to save me. You came from heaven to earth.
Yes, Mungu akubariki sana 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 sana. May God bless you saints.
From the cross to the grave.
Karibu tena majira niweze kuzungumza na wewe. May God bless you.
You came. You came from
Be blessed. Ninafurahi kukuona hapa. Invite your followers, invite your friends. Waalike watu wengine, waambie kwamba tuna kipindi leo. Nitasimama at least kwa lisali moja nikizungumza na wewe. Yako mambo mawili matatu nitataka niyaweke wazi leo tena kwako.
sing your praise.
Kubwa zaidi nitakalolizungumzia leo ni juu ya spiritual husband and spiritual wife. Nitajaribu kulizungumzia kwa revelation ya hali ya juu ili kila mmoja aelewe tena vizuri. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza mara kwa mara, lakini tangu asubuhi nimekuwa na msukumo tena wa kuliombea. Yumkini pia ni kwa sababu ya maombi ambayo tunayaendea kesho. Kwa hiyo nilitaka niliadresi tena jambo hili la spiritual husband and spiritual wife, ili pia uliangalie
Come on, you came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth.
tena kwa namna ya tofauti na ujifunze tena. Yes, Mungu akubariki sana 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 sana. Kesho pia tuna maombi ambayo tunaanza kesho tutakuwa na maombi ambayo tunaanza saa 12 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Ni maombi ya kufunga. Maombi haya yatawahusu watu wote. Tutakuwa tukiombea vitu tofauti tofauti. Na nitaendelea kutoa pia maelekezo mengine kwa kadri saa zinavyozidi kusogea. Kwa ninatamani sana ujiandae kwa ajili ya maombi haya. Yana umuhimu sana. Kuna umuhimu wa sisi kukaa kwenye maombi. Tumepata nafasi ya kufunga, hakikisha unaitumia vizuri. Maandiko yanatuambia au maandiko yameweka wazi kabisa kwamba kuna vitu vingine haviwezekani nje ya kufunga na kuomba. Kwa moja kati ya sababu kwa nini tumeamua kutafuta hizi siku 7 za kufunga na kuomba ni hizo, kwamba kuna vitu vingine tutashindwa kuviondoa nje ya kufunga na kuomba. As a believer, tumeitwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatutaweza kuviondoa kwenye maisha yetu, au kuna vitu vingine hatutaweza kuvipata kama hatuta engage fasting and prayer. Kwa hiyo kesho tumepata nafasi ya kufunga kwa masaa, 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nitaendelea kutoa up to date za mwisho kabla ya maombi haya kwa kadri muda unavyozidi kusogea. Niliona wengi pia wakiulizia juu ya wagonjwa na wajawazito, wale wenye matatizo ya kiafya wanafanyaje kwenye huu mfungo kama unawahusu. Yes, wagonjwa na wenye matatizo mengine ya kiafya ambayo hawawezi wakafunga au wajawazito, kulingana na daktari alivyoshauri au unavyoifahamu afya yako, unaweza ukafunga funga ya kupunguza chakula au ukafanya mfungo unaoendana na afya yako. Mfunga ya kupunguza chakula manake kama ulikuwa unakula kilo 2 kwa siku unapunguza unakula kilo 1 au unakula nusu kilo. Kama ulikuwa unakunywa vikombe 2 vya chai unapunguza unakunywa kikombe kimoja cha chai. Yes, unaweza ukatembea na aina hiyo ya mfungo. Au unaweza pia ukafunga ile funga ya kunywa vimiminika tu. Hii ni kwa ajili ya wagonjwa na wenye matatizo ya kiafya. Lakini kama sio mgonjwa, hauna tatizo la kiafya, sio mjamzito, haunyonyeshi, unaweza ukafanya hii funga ya masaa 12.
We lift you high. We lift you high.
Masaa 12.
Hands up, hearts open, wide as we cry. God, we lift your name high, singing
Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi.
hearts open.
Kuna maelekezo mengine pia ziada nitaendelea kuyatoa kwa haya maombi. Kesho pia usiku saa 3 nitakuwa na live maalum kwa ajili ya singles wote watakaoanza maombi ya kesho. Wale singles wote watakao